Should come back to his normal senses. All evil spirits which are going against him, Jehovah Shalom, we break them in Jesus' name.
Toka, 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 toka.
The Holy Ghost. You are so mighty, Jehovah, you are so mighty. You are so mighty, Jehovah Shalom, you
Hello guys, watu wa Mark Charity. Niko salama. I hope wherever you are mko poa, mko fiti na hata mimi niko salama guys, lakini hata kama niko salama bado niko na mawazo ya huku na pale. Nimejua tuko na hii story ya huyu Nathaniel na bibi yake Caro imeniweka hapa na hapa, so nashindwa nitafanya aje, lakini the good news yenye niko nayo kwa sasa ni kuwa anko ya Caro Bwana Jacob mwenye aliweza kuwa bubu na aliweza fanywa bubu na Nathaniel. Nimeletewa news hapa, Bishop amenipigia na ametuma hata pasta wake msaidizi katika kanisa lake, na amekuja na good news, na hata hapa tuko na Bwana Jacob ambaye pia ameletwa na Pastor Ayub. Before niwaletee au wageni ama tupate good news, wacha niwaambie kuwa kama wewe ni mtu ambaye anatazama ama anaweza amepata channel yetu ya Mark Charity for the first time, nakwambia kuwa subscribe, share and like our video, and when you subscribe, notification ya wherever we post any video itakuwa ina pop kwa simu yako ama kwa hiyo gadget yako, na utaweza kuwa updated with our daily videos. Na kama wewe ni mwenyeji bado vile vile na kuomba kuwa share and like our video so that unaweza endelea kutusupport. Na watu wa Mark Charity naweza kuwapongeza sana kwa kusimama na mimi wakati wote ambao maybe tuko na shida hapa na pale, na hata the support that you give me through subscription, through advice, zote nachukua na nimefurahia sana, na Mungu aweze kuwabariki. So guys, kama we ni mtu ambaye anafanya anaingia for the first time, unaweza fanya vile nimesema, subscribe our video so that any notification of our videos will be updated. So guys, hapa ningependa niwakaribishe wale wageni ambao wamenitembelea hapa. Karibuni sana wageni wangu. Yes, Mr. Pastor, unaweza songa tu kae na hapa. Yes, na nani akae na hapo. Mr. Jacob, naweza kalia hapo.
Yes.
Yes, Pastor.
Asante.
Yes, mko salama?
Yes, karibu.
Ah, Mark salama kabisa.
Asante sana. Yes. Yes.
I'm so sad.
Hey.
Yeah.
Mr. Pastor.
Yes, niambie sana.
Niko salama sana. Shida tutanini hapo, mtashare hiyo nini yenye tulikuwa tumewekea hapo, tuko na kanini moja.
Okay.
Oh, asanteni sana haki kwa kutufanyia kazi la ziada. Imekuwa kazi. Mr. Jacob, unaendelea aje sasa?
Yeah. Nashukuru Mungu.
Yes.
Mungu amekuwa mwema na ametenda maajabu.
Yes. Amen.
Unakumbuka wakati ile? Hey, ni nini ilifanyika?
Mimi nashindwa Jacob, umejua mimi nimeshtukia, nilikuwa nimeshtukia tu kiwa unaenda nyuma.
Ni nini ilifanyika?
So nikakimbia tu kukunini kwenda kuangalia hivi pasta huyu mtu aongei.
Si nilikuambia hiyo familia vyenye iko, historia yao nilikuwa najua. Walikuwa watu wa shawi kutoka mwanzo mpaka mwisho. Hiyo familia iliisha tu na hiyo uchawi, uchawi, uchawi. Vile tu haliingia hivyo. Nilikuambiaje? Mimi nilianza kuonaona magiza giza hivi.
Magiza.
Mimi sijui kenye ilitokea, mimi sijui.
Niliona.
But lakini ile kitu naamini, hakuna kitu ambaye itashinda nguvu za Mungu.
Amen.
Hii yote ya dunia.
Kama unaweza ongea saa hii Mr.
Hii yote ya dunia.
Jacob.
Mimi nilikuja
Kama unaweza ongea. Guy.
Mtumishi ya Mungu. Mimi nilikuwa nimeisha. Nilikuwa nimeisha, sikuwa najielewa. Mimi nilikuwa mdomo imeshikana hivi.
But Mungu alitenda maajabu.
Amen.
Hawa ndio alinipeleka alileta kule kanisani, nikaombewa, na saa hii nasikia tu Mungu amenijaza na roho yake.
Amen.
Nashukuru Mungu kabisa.
Amen. Amen.
So hakuna kitu ambaye inaweza nguvu za Mungu.
Amen.
Amen.
Yote hakuna hata moja. Kwa hivyo tusitishike na hii ya dunia. Hiyo familia hata nini, mimi nakuambia saa hii inafaa tuwe kwa maombi sana sana sana.
Amen.
Chochote ambaye itapitia mbele yetu ambaye kinyume na mapenzi ya Mungu, yote tunafanya na maombi.
Asante
Nashukuru Mungu saa hii ndio tumekuja na pasta hapa.
Pastor.
Sasa tulete hiyo ujumbe kwamba mimi ndio huyu naongea, niko sawa.
Asante. Asante. Mungu ni mwema.
Asante. Mungu Sawa sawa.
Mungu ni mwema. Yes, Pastor.
Yes.
Nimepiga vita.
Tumepigana vita na tunarudishia Mungu asante kwa sababu singekuwa Mungu hatungefika wakati huu.
Yes.
Amen.
Na vile tunasema Mungu ndio kila kitu.
Amen.
Ndio maana hata unasikia Paulo akiandika barua yake kwa wale ambao wanaweza soma hiyo Biblia,
Kitabu cha
Peter first, Second Peter,
Second Peter.
Second Peter chapter 2 verse 9.
Amen.
Second Peter.
Second Peter,
Chapter 2.
Second Peter
Chapter 2 verse 9.
Verse 9.
It says, those who say that they are in the light, yet hate their brothers and sisters are in the darkness to this very hour.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tunapata Paulo anatuambia vizuri. Then the Lord knows how to deliver the godly out of temptation. Huyu ndugu yangu aliamini na akapokea Yesu akasema hii vita nitaishinda.
Kweli. Amen.
Na Mungu alimtendea.
Amen.
Leo tunamrudishia Mungu shukrani, anaweza ongea
Asante.
Amen.
Na tuzidi kuomba.
Amen.
Vita yenye tulikuwa nayo ilikuwa vita rahisi. Mr. Mark, ilikuwa vita. Nakwambia Bishop angekuwa hapa angekuambia vita yenye tulipigana. Ilikuwa vita ya hapa na pale, tunajaribu lakini tuligongana.
Inamaanisha hao watu wako rooted kwa darkness ni wale wachawi wa wachawi.
Wale wabaya.
Kwa wakati tulikuwa kwa maombi tuliona hao watu sio mtu mmoja, ni kikosi.
Basi kwa Mungu.
Ni kikosi.
Kwa sababu hiyo wakati yenye tulikuwa kaa tunaomba hadi madada zetu wa fellow praise and worship walipoingia, hao watu walikuja na pepo kali hadi kila mtu alianguka chini.
Hey.
Isipokuwa tu Bishop na mimi tulikuwa na nguvu.
Amen.
Mungu alituosha na Mungu alitenda kazi yake hadi huyu ndugu yangu leo namuona kama anaweza ongea, na niko na shukrani kwa sababu hakuna nguvu.
Mimi ningekuwa hapo Mr. Jacob, Mr. Ayub, lakini umejua sasa shughuli yetu ya hapa na pale.
Naelewa. Bishop alinielezea kila kitu.
Shughuli. So nikasema kuwa wacha Bishop ndiye angebaki akifanya, kwa maana Bishop aliniambia wakiwa kwa kanisa atakuwa sawa, na mimi nimeshukuru sana na Mungu awabariki.
Na leo Amen.
Najua kuwa haikuwa jambo la rahisi, haikuwa rahisi.
Haikuwa rahisi.
Hata jana wakati ambapo nilitembelea Bishop, Bishop nilipata kama bado huyu hakuwa conscious kidogo, na aliniambia bado umetoka kidogo. So ndio akaniambia haikuwa jambo la rahisi, lakini mi nimefurahia na wacha nijulishe mafans kuwa Mr. Jacob ako sawa na kwa sasa tunashukuru Mungu.
Hallelujah.
Oh, Pastor, Mungu awabariki.
Amen.
Mungu awabariki sana. Na sasa Pastor, hii madhabahu ama hawa watu sasa tutawafanya aje? Kwa maana kwa sasa sijui kama Mr. Jacob amesha kuelezea story. Kulikuwa kuko na kitu yenye imeleta shida hapa. Kuna sister ni not sister, Caro ni alikuwa mtoto wa dadako.
Mtoto wa dada, mimi
Mtoto wa dadako, yeye ni wanko wake. So huyo msichana mimi niliweza kumsaidia kama venye mtu anaweza saidia mtu ukiwa umepata kwa barabara. So wakati niliweza kumsaidia akiwa kwa barabara na nikapata kuwa kuna changamoto mingi. So wakati nilianza kufuatilia na akaanza kuniambia story ya venye bwanake aliweza kumwacha. So niliweza kupigia bwanake na nikajaribu tu kadri ya uwezo wangu na wakarudiana Nikataka nikajaribu kuwarudisha pamoja, kwa maana huyu bwana alienda akaoa bibi mwingine. So wakati ambapo nilikuwa nimesaidia huyu msichana na hadi nikapigia huyu bwana akakubaliana kuwa anaweza kuwa hata alikuwa amemblock na aka unblock yeye. Kumbe wakati ambapo nilikuwa nawarudisha na akakubali kurudi kwa bibi yake, kumbe alikuwa na njama tu ya kupiga huyu bibi. Sijui nini ilimuingilia akapiga huyo bibi na akamuumiza, na huyu bibi akapelekwa hospitalini. Pale hospitalini niliweza kumtoa, nilienda nikatoa huyu nini, hata nilipigia Bwana Jacob wakati alikuwa hospitalini. Na wakati huyo mama alikuja hapa kutoa shukrani zake kwa even mafans kusimama na yeye na mimi pia kusimama na yeye, kidogo tu sijui ni nini nawaonyeshanga, sijui wako na kitu hawa watu. Nikastukia amefika kwa studio yangu, akaanza vita. Nikasema kuwa hapana, huyu mama siwezi kumrudisha pale penye nilikuwa nimemhamisha. Wacha nichukue huyu mama nimpeleke wapi? Ni huyu aende kwa anko yake. Na Mr. Jacob aliweza kutuma kitu kidogo na mi pia nikampea kitu kidogo na akaenda naye. So huyu bwana baadaye alikuja kunipea pressure ya kuwa anataka bibi yake. Niliamua kuenda kutafuta bibi yake Mahali yako kwa anko yake, kwa maana kwanza alikataa at first kuwa atakuwa anataka Aku huyu nini, huyu bwana alisema ni kwa maana nilikuwa namwambia, si unajua huyo au ni in-laws wako na unajua penye wako, mbona usiende huko?
Mahali yako. Kuenda.
So alikataa kabisa na akatoa akasema hata anaweza nipeleka tuende. So kuenda pale ndio nikapata huyu, kupata huyu tukaongea vizuri, hata tulikuwa tu hakutupeleka, alifika kwa barabara na akatoka na akaniacha. The following day nikaamkia tena. So wakati huo kuenda kupata huyu tena, tukastukia amefika.
Amefika.
So tukapata huyu bibi yake sasa, mwenye mtoto wa dadake huyu ni mwenda wazimu saa hii. Hata kwa sasa inafaa ndio tumesafanya, tunamfuata, tumeenda police station, niko na OB nani sijui zile OB tulisaenda tukachukua, niko na abstract na OB tulisaenda tukachukua, kwa maana sasa hatujui ni mwenda wazimu ama amepotea wa ukweli, unaona. So ilibidi tukaripoti kesi kama hiyo, kama iwapo mtu yeyote ambaye anaweza muona anaweza fanya nini, anaweza kutujulisha, na hata askari wako katika harakati ya kumnini. So tumeenda kwa hizi markets. So shida yenye tuko nayo hapa, huyu alikuwa tu sasa anakufa kwa nini ya mwenzake, unaona. Sasa kwa sasa tuko na nini ya kutafuta huyo bibi ndio hatujapata. So hiyo ndio shida yenye tuko nayo hapa. So sijui pastor, kama utatusaidia kwa maombi tuweze kuomba kwa pamoja, kama tunaweza pata usaidizi.
Yes, Mr. Mark, nimesikia. Pole sana Jacob kwa yale ambayo unapitia kwa sasa, Lakini kitu moja nataka ujue, Mungu kama umejitolea hadi ukaweka moyo wako ukajienda kwa mguu ya Mungu, hakuna kitu ambaye itashindikana.
Poa, ndio.
Na ninajua kwa uwepo wa Mwenyezi Mungu mahali amekutoa bado tunajua atatenda. Na kwa haya yote tutazidi kwa maombi, kwa sababu maombi ndio kila kitu. Tunapata kwa Biblia wameandika there is no any evil which will prosper into our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
When God is with us, Bwana Jacob, tutashinda.
Amen.
Na kuwa na imani sister yako tutapata kama ako uhai na kama ako na nguvu hadi arudi kwa nyumba yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na bwanake pia tunamwombea Mungu, Mungu pia aingilie kati yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua kupitia hayo yote Mungu atatenda, atatenda na hakuna kitu chenye inaweza mshinda. Kama alishinda mauti pale msalabani, kwa nini yako itamshinda?
Amen.
Yes, mshinda.
Oh my God. Oh my God.
Bwana Yesu asifiwe.
Asante sana Mungu kwa maana Asante sana Tunachukua mtoto wako tunamweka katika mkononi mwako Baba, uwezi wa wako, kwa maana umeshatenda.
Sasa tutaingia katika kwa maombi ili Mungu aweze kutusaidia. Bwana Yesu Asante sana Mwenyezi Mungu kwa nguvu yako na uwepo wako ambao umetuwezesha hadi wakati wa leo.
Wacha tuone utukufu na uwepo wako, kwa maana umeshatenda Mungu wetu.
Baba, tunaona nguvu yako umetendea nguvu yako Jacob, Bwana Kristo.
Asante sana Mungu wetu, kwa maana umesasaidia
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Mwenyezi Mungu.
mwana wako amesapata usaidizi. Oh Bwana, asante sana kwa Maana umeshatenda.
Wewe ndio Alfa na Omega, tena
Ah, Bwana, asante sana kwa maana utukufu wako.
Acha uwepo wako ishuke siku ya leo Baba, acha nguvu yako ishuke siku ya leo Mwenyezi Mungu.
Asante sana Mungu kwa maana umeshatenda Bwana.
Mapepo yote ambayo yanaweza simama katikati hapa Baba, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo, tunaivunja katika jina la Yesu Kristo.
Asante sana Mungu wetu kwa maana umeshatenda. I rebuke you in the name of Jesus Christ, oh Lord Father. We thank you because you've done it for us, oh Lord Father.
Acha nguvu yako ishuke siku ya leo, acha uwepo wako ishuke siku ya leo, kwa sababu wewe ndio unaweza Baba, wewe ndio unaweza
No God than you, oh Lord Father. Asante sana Mungu kwa maana umeshatenda. Utukufu na wema wako wacha Bwana, kwa maana umeshatenda utukufu wako Bwana.
Jina lako likatukuzwe Baba, jina lako likatukuzwe
wakati ambao ulikufa pale
Asante sana kwa maana
Baba,
msalabani,
umeshatenda.
jina lako
Mwenyezi Mungu,
Oh God of God,
likatukuzwe Baba, jina lako likatukuzwe Baba, jina lako likatukuzwe Baba, jina
ulisema yote yamekwisha, Mwenyezi Mungu, kichapo yote ambayo
Pastor, ndio huyu.
lako likatukuzwe,
uliamrisha Baba.
Si unaona huyu?
Bwana Yesu asifiwe.
jina lako likatukuzwe, jina lako
Haina nani?
Tumeona nguvu yako, umemleta
likatukuzwe Baba, jina lako likatukuzwe,
Kila kitu yote Daniel, Mr.
katikati yetu.
Daniel.
jina lako likatukuzwe.
Yes,
Kila wakati huwa nakuambia chochote kila mnadhubutu kufanya lazima huwa nakijua mbele.
Amen. Jesus, Jesus,
Nilikuwa ninajua vizuri sana kenye mnakuja kufanya hapa,
yes, yes.
Pastor, nilikuambia hata pia atakuja obvious.
na ndio maana nikajua wacha nikae chini nikuje nijue ni nini. Na ni kila mahali huwa nawakataza kila mara,
Hiyo pepo mbaya itafika.
In the name of Jesus, katika jina la Yesu,
Hata kama unatuona na umbali, hiyo pepo yako itaanguka
nawaambia
ishinde in the name of Jesus, katika jina la
katika jina la Yesu.
kwa sababu
Yesu,
Hiyo pepo
hakuna siku
katika jina la Yesu, in the name of Jesus,
ishindwe, irudi kwako,
Katika jina la Yesu,
Jesus,
na pia mnaweza.
haitaenda mahali.
name of Jesus, in the name of
katika jina la Yesu,
Bwana Yesu asifiwe.
Jesus, Jesus,
katika jina la Yesu. Leo hauna
Tunaguza siku ya leo Holy
wewe
uwezo wako mahali hapa.
Ghost fire, mapepo mbaya ambayo iko hapa hakuna, hutaenda,
Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Jina lako likatukuzwe Baba,
We rebuke you in the name of Jesus Christ.
hautaenda.
tunaitisha mahali hapa,
We rebuke you in the name of Jesus Christ.
Hiyo pepo mahali imetoka, irudi mahali imetoka.
We rebuke you in the name of Jesus Christ.
He Mwenyezi Mungu, oh
Oh God, thank you.
tunaitisha nguvu zako Baba, tunaitisha nguvu zako Baba,
Jesus Christ, I can feel your presence.
Oh God,
tunaitisha nguvu zako
I
oh God.
Baba, tunaitisha nguvu zako Baba,
can feel your presence inside here. Oh my dear Lord, oh my Father, oh my
wewe ndio Mungu, wewe ndio Mungu,
Mapaka Yesu
Father,
wewe ndio Baba,
iro mapaka,
oh my Father, oh my
tukienda kwa kiti
iro
Father.
wewe ndio Baba,
I rebuke all evil.
madenda Yesu iro
Mungu, wewe ndio
I rebuke all evil
madenda,
Mungu,
spirits
iro
wewe ndio Baba,
which might come against me.
mapaka Yesu iro
shuka mahali hapa,
I rebuke
mapaka, watu
tunakuhitaji wewe mahali hapa,
all of them.
wengi malo iro
tunakuitisha mahali papa,
Let your power be seen.
madenda, iro madenda
tunaitisha mahali papa, Mungu wangu, tunakuitisha
Let your power be seen.
Yesu iro madenda, iro
nguvu zako zikashuke hapa,
You sent those people
mapaka Yesu
shuka Baba,
who have been anointed
iro mapaka,
tunataka uwepo wako mahali hapa.
with your oil, Almighty
Giza
eh, yes.
God. No evil will come against
giza zote tunazikataa,
We thank you,
them.
nguvu za shetani
Lord, because you've done it for us.
No evil power will stand
tunazikataa,
This
against them.
nguvu za giza.
time round we rebuke you in the name of Jesus Christ.
I stand here, oh my Father.
This time round we rebuke you in the name of Jesus Christ.
Let your power be revealed.
And no weapon formed against us will prosper, oh Lord God.
Come out.
Oh, Jesus.
Oh, we rebuke you in the name of Jesus Christ.
Come out, come out in Jesus' name.
Come out, reveal yourself.
Come out in Jesus' name.
Reveal yourself. Reveal yourself.
Holy Ghost fire.
Reveal yourself.
We consume all evilness
Reveal yourself. Yes.
Oh,
which might be.
We reveal yourself. Reveal yourself. Reveal yourself.
I rebuke it in Jesus' name.
Reveal yourself. Reveal yourself. Reveal yourself.
Who are you?
yes, yeah.
Wewe ni nani?
Reveal yourself.
Oh, yes.
Reveal yourself.
Wewe ni nani?
Oh God.
Hallelujah.
Oh God, Pastor.
Jitambulishe,
Hallelujah.
Jitambulishe wewe ni nani?
kwa sababu hakuna uwepo wa Mungu. Wewe ni nani katika jina la Yesu?
Jitambulishe wewe ni nani?
Hallelujah. In the name of
Katika
Jitambulishe wewe ni
Jesus.
jina la Yesu
nani?
In the name of Jesus.
wewe ni nani?
Jitambulishe wewe ni nani?
Umetumwa na nani?
Yes. Shuka
Jitambulishe
Umetumwa na nani katika
Baba.
wewe ni nani?
hii maisha?
Shuka Yesu.
Reveal yourself.
Hii nyumba sio nyumba
Shuka Yesu.
Reveal yourself.
yako. Come out in
Shuka Baba.
Reveal yourself.
Jesus' name.
Shuka Yesu.
Reveal yourself.
Shuka Baba.
Reveal yourself.
Toka katika jina la Yesu.
Reveal yourself.
Shuka Baba.
Reveal
In the
Toka katika jina la
yourself.
name of
Reveal
Yesu.
Jesus.
yourself.
Shuka.
Toka nje.
Reveal
In the name of Jesus.
Toka nje.
yourself in the name of
In the name of
Toka
Jesus Christ.
Jesus.
nje.
In the name
Katika jina la
In the name of
of Jesus.
Yesu.
In the name
Jesus Christ. In the name
Toka nje katika jina la
of Jesus. In
of Jesus Christ.
Yesu.
the name of Jesus.
Reveal yourself.
Umetumwa na nani?
Reveal
Katika jina la Yesu.
Umetumwa na nani?
yourself. Reveal yourself.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Chomwa.
Katika jina la Yesu.
Almighty God, we shall you out.
God, tunakataa nguvu za shetani.
Madenda Yesu
Who are you?
Tunakataa
madenda.
Wewe ni nani?
Oro mapaka Yesu
Ongea.
Ongea.
oro
Ongea.
Wewe ndio nani?
Wewe ni nani?
mapaka.
Wewe ndio ni nani?
Iro madenda iro madenda.
Ongea, wewe ni nani? Hatutaweza.
Iro mapaka iro mapaka.
Wewe ni nani? Wewe ni nani?
Oro madenda
Holy mighty God, glorify.
Nawaambia kama nani na hamtaweza. Mimi ndio najua kenye nitafanya.
We glorify your name.
Eh? Hakuna nguvu ambaye ni mimi ndio niko na nguvu.
We glorify your name.
Yes.
Speak out.
The name of Jesus.
Speak out. Wewe ni nani? Umetumwa na nani?
Reveal yourself.
Hey.
Reveal yourself.
Umetumwa na nani kwa maisha ya jamii?
Reveal yourself. Reveal yourself.
Nimewaambia hamtaweza kwa sababu
Reveal
Umetumwa na
hiyo nguvu niko
yourself.
nani?
Reveal yourself.
nayo na si niwaambie mfanye nini?
Ni nani huyo?
Umetumwa na nani katika jina la Yesu?
Mnataka mfanye nini? Niwaambie
Ni nani
Oh, thank you.
mfanye nini?
amewatuma in the name of Jesus?
Oh, thank you.
We thank you, God,
Shindwe katika jina.
Hebu niachilieni niende.
Thank you, God.
God. Oh, thank you, God.
Thank you, God.
Oh, thank you, God, because you've done it.
Thank you, God.
Reveal yourself, Lord.
We have seen your power. We have seen your power today.
Reveal yourself. Oh, thank you, God.
My Father, today I'm praying that your son should be revealed.
In the name. Thank you.
Your son should come back to his normal senses.
Thank you.
Unasikia hiyo sauti?
Naisikia
Unasikia hiyo sauti ya
Nilikuwa mbali sana.
Oh my God.
Unaona
Ndio hiyo, ndio hiyo.
Pastor, ona inamfanya. Ona.
Hiyo power.
Shida.
Oh my goodness.
Toka, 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 toka.
Choma.
Nguvu ya giza.
Wacha choma.
Toke, toka, toka, toka katika jina la Yesu.
Wacha choma.
Katika jina la Yesu.
Ndio hiyo zinatoka.
We are against you.
Toka, zitoke.
We are against you. All evil powers. Out in Jesus' name.
In the name of Jesus.
Out in Jesus' name.
In the name of Jesus.
In Jesus' name, out.
Katika jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name we command you to come out.
Thank you, Father.
Speak out before the Holy Ghost fire come to consume you. Before the Holy Ghost fire come to consume you. Speak out.
No,
In Jesus' name.
Yes, Pastor, sikia. Pastor, sikia.
I can.
Unasikia, you can hear that sound?
Yeah. Thank you, God.
It's not fine.
Thank you, God. Thank you, God.
It's not fine.
Guys, Pastor, unasikia sauti?
Please.
Unasikia sauti? Na unaona venye inamfanya? Inamaanisha anasaliti wa Anasaliti au mababu.
You want somebody.
Hawataweza.
Huyu Pastor, maombi.
Thank you, God. You are so mighty. Jehovah, you are so mighty. You are so mighty. Jehovah Shalom, you are so mighty. Oh, we thank you, our Heavenly Father, for this great opportunity which you have given unto us.
Oh, Jesus.
We are coming to you this evening, O Jehovah Shalom, because today we have seen another of your power, O Jehovah Lord.
Oh Lord. Thank you.
We have seen your power, O Jehovah Shalom.
Thank you, God.
Your brother is now being revealed. Your father, O Jehovah Shalom. I can hear your power, O dear Lord. Let your son be free from this evil, O Jehovah Lord. I rebuke all evilness, Jehovah Shalom. I can hear them, O Jehovah Shalom. But we are saying in the blood of Jesus Christ, we shed it at Calvary, oh my dear Lord. No evil power which can stand your man, O Jehovah Lord, because you anointed your man, O Jehovah Lord. His way today I stand here, Jehovah Shalom.
Have a battle to fight.
You are my your son, Jehovah Lord, is here today, oh my Father.
Thank you,
He's ready to surrender his life into your able hand, Jehovah Shalom.
God, our mercy God.
Because we have seen your great hand, Jehovah Lord.
Our merciful God, thank you,
Jehovah Shalom, let your hand be seen, Jehovah Lord.
Thank you, Lord, because you've done it to us, oh God, Father.
Because you have said into your book, oh my Father, that there is no any weapon, Jehovah Lord, that can stand in front of the righteous people.
You've done it to us, oh Lord, Father, we glorify your name. Shall formed against us, O Lord, Father, prosper, O Lord, Father. Oh God, my God, Thank you, oh God, thank you, oh God.
Today I rebuke them in the mighty name of Jesus Christ.
Thank you, O God, our God of mercy, our God of glory.
I rebuke them in the mighty name of Jesus Christ.
We magnify your name, we glorify your name.
I pray today, oh my Father, that your son should come out, Jehovah Lord.
Yes. Yes.
All those evil spirits which have been sent into his life, Jehovah Lord, which have been tormenting him the entire family of Jehovah Lord.
Yes, oh God, thank you. Thank you, oh God. Thank you.
Today I rebuke them out in Jesus' name.
In Jesus' name.
Out in Jesus' name. Out in Jesus' name. Let your name be seen, Jehovah.
Yes.
We glorify your name because your son now has been revealed.
Thank you.
Yes, you are now power, Jehovah Lord. Let your power be seen.
Yes, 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 yes.
Let your power be seen.
Yes, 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 yes.
Let your power be seen.
Oh God of God of mercy.
Let your power be seen.
Thank you.
Yes. Amesaidia.
Thank you, Jesus, you are my Savior. We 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 thank you, Jesus, you are our Savior.
Glorify
Yes, yes, yes.
I'm very grateful, my Father.
Mr. Nathaniel. Mr. Nathaniel.
Thank you, Lord.
Pastor, ongea na yeye. Naona ni kama amerudi saa.
Thank you, Lord. Ndugu yangu, uko aje?
Mr. Nathaniel.
Unajua uko wapi?
Huku ni wapi?
Mr. Nathaniel.
Oh, thank you, Lord.
Oh.
Huyo alikuwa ametoa.
You are
Yes, God. Thank you, God.
Thank you, Lord.
Yes.
Mr. Mark.
Yes.
Mungu amemsaidia.
Mungu ametenda.
He's back.
Mr. Nathaniel. Hapo unaona nani?
Thank you, Lord.
Huku ni kwa
Guy.
Thank you, Lord.
The guy did not know even where he is.
Hajui hata mali yako. Lakini tunajua Mungu. Tunajua Mungu. That is the power of God. Thank you, Lord.
Wewe Mr. Nathaniel.
Msaidie akae chini, msaidie akae chini.
Akae hapo.
Msaidie akae chini. Kaa chini, kaa chini ndugu yangu.
Guy. Oh, my God, my God, my Father.
Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you.
We glorify your name, we magnify your name because you are God of mercy.
Thank you, thank
You are God of another chance.
Oh, thank you, Father.
Thank you very much, oh Lord Father. No one like you are the omnipotent and omnipresent God.
You have done it today again. You have done it at this hour again, Jehovah Lord.
You say that wherever you are called, oh Lord Father, your presence is available, Lord Father.
Oh, thank you, Lord.
We've seen your glory and mercy, oh Lord Father. This is the day, Father, that you prepared for us, oh Lord Father.
Oh, thank you. Hallelujah.
We've seen the glories and the wonders that you do, oh Lord Father.
Hallelujah, Father.
We are now becoming the victors and the winners over this battle, oh Lord Father.
I can hear you, Father. Thank you,
Thank you, Lord, because you've done it.
Thank you, Father.
For anything that is ahead of us, oh Lord Father, be it a stand block, be it a elephant, oh Lord Father, we will remove it, oh Lord Father.
Oh, the way you said into your book, Jehovah Lord, that you will not excel the man whom you have anointed.
Thank you because you've done it. Thank you for bringing back your son. Mr. Nathaniel.
Thank you, Father.
Yes. Mr. Nathaniel.
Thank you, Lord.
Yes.
Thank you.
Guy. Wewe Mr. Nani, songeza hata hiyo kiti hapo kali.
Unaweza kaa hapo.
Hii sasa is a good thing to hear.
Thank you. Mr.
Yes.
Wewe unaweza kaa, umejua sisi watumishi tumezoea kusimama.
Ah, wewe kaa tu hapo. Ah. Mimi hapa ni nyumbani bwana.
Ah, asante, asante.
Director, niko sawa hapo? Oh, sawa, thank you.
Oh.
Wa, Mr. Nathaniel. Habari yako?
Kwa salama sana Mr.
Unaweza tambua wenye wako hapa?
Unajua ni maana kama tumekuwa muda mrefu sana.
Ha? Hey, mpe nini? Guys. Muda mrefu. Muda mrefu ni umekuwa tu ukitusumbua bwana rafiki yangu. Yeah? Muda mrefu tena. Mr. Jacob. Yes.
Unajua naona ni kama ni ndoto, ni kama si ndoto, nashindwa ni nini ambayo inaendelea. Sasa naonekana mahali ambapo nilikuwa si pazuri vile, kwa sababu unajua sisi tulikuwa tumezoea kukaa na furaha kila mahali popote tuko. Sasa nashindwa huku kumetulia, kumewacha nini? Kuna ile furaha ambayo tunaiona huko juu.
Thank you.
Mr. Mark, kwani huku aje na
Yes. We, bibi yako ako wapi Mr. Nathaniel?
Bibi yangu sijui mahali alienda.
Oh. Hujui mahali alienda.
Sijuangi mahali alienda.
Na huyu ni nani?
Unajua hapa najaribu kuangalia nashindwa, isipokuwa ni sauti yako ndio ninasikia, ndio nikajaribu
Huwezi mtambua? Hebu muangalie vizuri.
Unajua najaribu kufananisha ni mtu ambaye tulikuwa na yeye, nashindwa, picha inakuja ikipotea tu, itakuwa nikumbusha umeweza kuniambia.
Oi.
Kwa sababu unajua sisi tumezoea wakati tunakuwa huku nje, sisi tumezoea kukaa tu hivyo tu mahali ambapo tuko, sababu yenye tumezoea kuona. Sasa
Mkiwa nje wapi mnakaa tu venye mko? Huku nje wapi hapa?
Unajua sasa kulingana venye mimi unajua mimi nimejipata tu nikiwa kutoka nikiwa mtoto mimi nimekaa tu hivyo. Sasa leo hata ndio nasikia at least leo hata naona mwili kwa sawa kiasi. Kwa sababu najaribu kuangalia nashindwa, kwani kunaenda namna gani?
Ulikuwa mahali ingine.
Ulikuwa mahali ingine na umekuwa ukitufuata Bwana Nathaniel. Mbona siku understand sasa una eh?
Umejua Mr. Mark, kuna kitu hapa yenye inasemekana.
Yes.
Umejua huyu ndugu yangu hakuwa kwa hii dunia.
Oh.
Alikuwa kwa dunia ingine.
Alikuwa kwenye giza.
Alikuwa kwenye giza, na umejua kwa giza huwezi ona nuru. Nuru inapotea. Ndio maana saa hii amerudi kwa nuru, nuru ya Yesu Kristo.
Amen.
Imemsaidia. Ndio maana saa hii hawezi kumbuka.
Lakini kwa muda vile mtoto azidi kumwongelesha, atakumbuka, ndio atajua. Umesikia vile amesema alikuwa hapo tangu utotoni. So ndio maana hawezi kumbuka.
Mr. Nani, Mr. Nathaniel, unaweza nini tusimulia familia yenu ilikuwa aje? Tuweze kujua familia yenu sasa kwa kina.
Najua sasa sisi kutoka wakati tulikuwa na wazazi wetu, juu ni watu ambaye hatujakuwa tukionana sana vile. Juu mimi nilikuja kujipata kama nilikuwa kusikia tu na wale ambao watu vile huwa unasikia generation vile iliachwa. Mimi nasikia nilikuwa mtoto wa namba 10.
Wewe ulikuwa namba 10.
Sasa kati hao wengine mimi siwaoni. Kwa sababu wale nakumbuka ni hao wawili ambao wenye walikufa nikiwa sasa niko. Hao ndio nakumbuka. Hao wengine sikuwaona na sikuwapata. Na sikuweza kupata wazazi wangu. Sasa si tumekuwa kulelewa hivyo. Sasa unaona tumeenda tukifika hivyo. Alafu sasa nikajaribu kuangalia ni nini ambaye.